Maombolezi ya kifo chake, wanajeshi wenza na hata familia yake ikisifia jinsi imani yake ya Kikristo ilimwongoza katika utendakazi wake wa zaidi ya miaka 40 jeshini.
Na licha ya majonzi ya kumpoteza babake Joel Rabuku Ogolla, anasema familia hiyo yake ina imani kuwa baba yao yuko mahali pema na rafikiye Yesu aliyemtazamia.
Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anaangazia maisha ya Ogolla kama mwanajeshi wa Yesu Kristo.
Maombolezi ya Jenerali Francis Ogolla yameonyesha wazi imani yake ya Kikristo aliyokuwa nayo mwenda zake kufuatia sifa anazoendelea kumiminiwa kama mcha Mungu. Katika ibada ya wafu Jumamosi hii, jamaa yake alieleza jinsi Ogolla alivyothamini imani yake.
Firstly, you've heard from Bishop Lelei about his love for God. Somewhere in that helicopter wreck is his Bible, which was his most precious possession. Anyone who worked with him in DHQ, MAB, Lab, wherever, can attest that he always had a Bible with him.
Hapo jana, mwanawe Joel alisisitiza kuwa licha ya mauti yake, wanaomboleza wakiwa na furaha mioyoni mwao, kwani ilikuwa imani ya baba yao kukutana na Mwokozi Yesu.
Very many sad faces, but General would just be wondering what people are so sad about. We as a family are leaning on his faith, on our own faith, and on the faith of Jesus Christ, which was his corner rock and stone for everything. And General is in a good place. I can tell you General is resting right now with a cheeky smirk on his face. So, nyinyi msivurute sura sana.
Kuthibitisha kauli hii ni video hii iliyosambazwa mitandaoni ikionyesha hotuba aliyotoa mwenda zake katika maadhimisho ya miaka 50 ya The Life Ministry, akinena jinsi imani yake imemsaidia kukwea milima na kushuka mabonde yanayotokana na kazi yake ya kijeshi. Alikiri wazi kuwa hakuogopa kifo.
John 11:25, where Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. He that believes in me, though he dies, yet shall he live." This gives me the assurance that life on earth is in God's hands. And when it ends, because of my faith, I know yet shall I live.
Ogolla alionyesha imani yake kwa matendo na mojawapo ya miradi aliyotekeleza ni kuchangia ujenzi wa kanisa la ACK St Thomas Nduru ambalo linatarajiwa kufunguliwa Jumapili kabla ya mazishi yake. Alikuwa ahudhurie maadhimisho hayo.
Our leaders.
Na japo mazishi ya mwenda zake yataongozwa kwa taratibu za kijeshi, msingi wake wa Kikristo bado utafuatiliwa kutokana na wosia wake kwamba azikwe kama mwanajeshi wa Yesu Kristo aliyekuwa mfano mwema.
Jesus himself, how he was buried. He was wrapped in a sheet and put in a tomb. Right now, Mzee is wearing the uniform he donned for number one functions, but tomorrow we'll be wrapping him in the sheets. We'll extract him from the casket and lay him in the ground so that he can return to us dust as quickly as possible, just the way he wanted it, and just following the man he admired the most, Jesus Christ.
Ruth Sarmwei, NTV.
Asante sana Ruth kwa